Namna Yanga ambavyo wanafanya usajili wake kwa umakini mkubwa, kwa kuzingatia sehemu ambazo zilikuwa na makosa msimu uliopita. Kaka, mimi shabiki wa Simba sikufichi, lakini natamani hata nihamie Yanga sasa hivi.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba damu lialia, lakini natamani hata nihamie Yanga.
Kipi ambacho kinachokufanya uhamie?
Kaka, wana Yanga sasa hivi hawana maumivu, hawana maumivu.
Wana Yanga sasa hivi kuliko wa Simba.
Uongozi wao hauwapi pressure, hauna pressure. Wachezaji na timu yao haiwapi pressure, hawana pressure. Yanga sasa hivi hawajafukuza timu nzima wachezaji 7, 8, 9. Yanga wanaziba gepu la wachezaji wachache. Usajili ambao unafanyika ndani ya Young Africans, unaona kabisa viongozi wamekaa wametumia akili. Sio sisi Simba wachezaji tunafukuza tu, thank you tu zinatoka, thank you zinatoka, zinatoka, wachezaji wanaingia, ona wanaingia. Leo hii kuna mashabiki wa Simba wana uchungu, wanatamani waungane na mimi kama ambavyo natamani kuhamia Young Africans.
Aise?
Kaka, mashabiki wa Yanga wananenepa,
Mashabiki wa Yanga.
wa Yanga wananenepa, uongozi wao unawafanyia mambo mazuri. Kwa nini wasinenepe? Miaka 4 mfululizo mabingwa wao, ligi kuu na shirikisho, miaka 4 mfululizo uongozi wao unafanya mambo mazuri kwenye kusajili wachezaji. Sisi Simba kaka, sasa hivi tunapigwa KO. Simba tumekuwa wanyonge. Leo hii hatuwezi kuweka bato na Young Africans kunyang'anyia mchezaji mmoja. Leo hii Simba tumekuwa ndio scout ya Young Africans kuwatafutia wachezaji.
Leo hii Simba.
Simba ndio tumegeuka kuwa scout ya Young Africans.
Ah, okay.
Yaani mchezaji tunaanza kuwasiliana naye sisi, tunaanza kumpangia sisi. Mazungumzo ya kwanza tunaanza kumfanyia sisi Simba, baadaye Yanga anakwenda kuweka mzigo.
Anaenda kumuini.
Kwa hiyo Simba amekuwa scout ya Yanga. Kaka, ukitaka kuamini hilo, ukirejea nyuma, Khalid Aucho alikuwa anakuja Simba, alitafutwa na Simba, kafichuliwa na Simba alipokuwa. Stephane Aziz Ki alikuwa anakuja Simba, Pacome Zouzoua alikuwa anaenda Simba, Max Nzengeli alikuwa ni Simba. Hizo ni scout ya Simba ambayo imewasaidia Yanga kupata wachezaji wao bora ambao wameenda kututesa ndani ya miaka 4. Na ndio maana leo hii mimi nakaa nikisema na usifia uongozi wa Yanga, mashabiki wenzangu wa Simba wanakuja kunitukana, wanakuja juu eti wewe bora uhamie Yanga. Kaka, mazuri yasemwe, wenzetu wanatupiga KO sasa hivi. Yanga wana viongozi bora. Leo hii unaweza ukaona ndani ya Simba wachezaji ambao walikuwa bora mno, walifanya vizuri mno, kiwango cha hali ya juu ni Elie Mpanzu na Mohamed Hussein ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Lakini leo hii taarifa zilizopo, wachezaji hao wote wanatumikia Young Africans.
Wachezaji hao wote wanatimkia Yanga.
Kaka, hakuna mchezaji wa timu katika klabu zote hapa Tanzania kwa sasa hivi ambaye hatamani kucheza Yanga.
Hakuna mchezaji
Mchezaji Tanzania ambaye hatamani kucheza Yanga. Unajua kwa nini? Sio kwamba Yanga ni timu kubwa, hapana. Au ina mafanikio makubwa, hapana. Wanatamani kucheza Young Africans kwa sababu wanajua Yanga kuna viongozi bora.
Wanatamani kucheza Yanga African kwa sababu
Kwa sababu kuna viongozi bora.
Okay.
Leo hii kaka, Mohamed Hussein, mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu na mafanikio makubwa ndani ya Simba zaidi ya miaka 11. Kaka, kwa heshima ambayo Shabalala ameitengeneza ndani ya Simba, kama ingekuwa kuna viongozi bora ndani ya Simba, kaka, singeenda Yanga.
Kama kungekuwa kuna viongozi
bora ndani ya Simba, singeenda Yanga.
Aise.
Angeona kwamba mimi Simba imeniheshimisha kwa miaka 11, siwezi kwenda kwa mahasimu wa Simba. Angeenda hata Azam au Singida au hata timu nyingine yoyote nje ya Tanzania.
Watu wanakaa na deni lao.
Lakini anakwenda Yanga kwa sababu wanafuata viongozi bora, viongozi wa mpira. Elie Mpanzu, mchezaji ambaye alikuja ndani ya Simba Sports kwa mapenzi yake kulazimisha aondoke AS Vita ya pale Kongo.
Ndio.
Ameichagua Simba, aliamini ya kwamba akienda Simba ni timu ambayo itakuwa na viongozi bora, timu ya mpira, timu ambayo inaweza kufika katika malengo ambayo wanayataka katika mpira wa Afrika.
Ndio.
Lakini kacheza Simba ndani ya miezi 4 tu, leo hii Elie Mpanzu anatamani kwenda Yanga.
Elie Mpanzu.
Sio kwa sababu anataka kwenda Yanga kwa sababu ya mafanikio, ameshafananisha kwamba viongozi wa hizi timu mbili, hawa wa upande huu hamnazo, hawa wa huku wako vizuri.
Mhm.
Anaenda kwenye timu ya uongozi thabiti. Na ndio maana leo hii viongozi wa Simba tunatamani hata tumpate Engineer kaka. Viongozi wa Simba tunatamani hata tuongozwe na huyu Arafati, makamu wa rais wa Yanga.
Mhm. Mhm.
Sio kwamba Simba haina wachezaji wazuri, lakini Yanga wametuzidi kwenye uongozi mzuri.
Ndio.
Tunatamani sisi watu wa Simba tupate viongozi kama wa Yanga.
Kwa shida sio wachezaji.
Sisi mashabiki tunajuana kaka, tunazungumza tu hiyo basi, lakini ukweli tunaojua Yanga wana viongozi bora, viongozi wanaojitambua, viongozi wanaojua fitna ya football.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unajua fitna ya mpira unajua?
Yeah, na fitina ya foot.
Eh? Leo Yanga wameshajua kwamba Elie Mpanzu ana mkataba wa muda mfupi ndani ya Simba.
Mhm.
Wameshaanza kuweka mazungumzo kwa wakala wa Elie Mpanzu. Fitna ya mpira hiyo.
Mhm.
Wameshajua ndani ya Simba hakuna beki kisiki kama Mohamed Hussein. Wameshaanza kubomoa ukuta wa Simba. Kwa maana hiyo wanahakikisha wakishampata Elie na Mohamed Hussein, Simba watalazimika kujijenga upya.
Mm.
Kaka, kujijenga upya mpaka ujitafuta ujipate sio mchezo.
Na tunaona sasa hivi wamewapa thank you, sijui mbadala itakuwaje, eh?
Kaka, mpaka ujitafute ujipate, wenzio ndio wanakushindilia tu 5, 4.
Mhm. Na
Kwa hiyo kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Hawa wenzetu kwenye fitina ya football sasa hivi wametushinda.
okay.
Hatuongei kiubaya, lakini tunatamani mno leo hii mashabiki wa Simba tumpate mtu kama Engineer Hersi, na ndio maana kauli yangu kama watu kwa hawajanielewa mara ya kwanza nikasema wanielewe kwamba mashabiki wa Simba sasa hivi tunatamani hata tuhamie Yanga kwa sababu ya viongozi wao bora.
Mhm. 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 Sasa kwa staili hiyo kocha Fadlu Davids atakuwa na nafasi ya kuendelea kweli na kikosi kama uongozi sio imara. Atakuja kutupiwa lawama kama yule.
Fadlu ni kocha mzuri sana.
Mhm.
Simba tumebahatika kupata kocha kama Fadlu.
Mhm.
Kama Young Africans wangepata kocha kama Fadlu Davids, basi wasingeishia hatua ya makundi mwaka jana kwa ubingwa barani Afrika.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kocha kama Fadlu Davids. Simba tulipata bahati hiyo ya kuwa kocha mzuri.
Mhm. Mhm.
Lakini Fadlu anaenda kukwamishwa na viongozi wa Simba.
Mhm.
Viongozi ndio wanamkwamisha mwalimu. Lazima watu waongee ukweli.
Mhm. Unaona?
Young Africans, sikiza nikwambie kaka, Young Africans sio kwamba wanapata makocha wazuri sana kuwazidi Simba.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ila Young Africans, uhai mkubwa wa Yanga upo kwenye uongozi wao.
Ndio.
Na ndio maana leo hii Young Africans hata kumsimamisha Ally Kamwe awe kocha wa Young Africans. Sana leseni ya kocha awe kocha wa Young Africans, Yanga itaisumbua Simba.
Mhm.
Nakwambia kwa sababu wana viongozi. Hata kama yule msemaji wa Yanga aambie, sikiza nikwambie, tunaukabidhi hii timu msimu wa mwaka 2025-26 tunataka ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la CRDB.
Mhm. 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 Mhm.
Yanga anabeba kwa viongozi wao.
Yanga anabeba.
Kaka, watu wengi walikuwa na mashaka baada ya Nabi kuondoka ndani ya Young Africans, ambaye kashaipa Yanga ubingwa mara mbili wa ligi kuu, kashaifikisha Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mhm. Ndio. Mhm.
So unaona wakawa na mashaka, anaingia Gamondi, wengi wanajiuliza Gamondi ataweza kufikia rekodi aliyoweka Nabi ndani ya Yanga?
Ndio. Mhm.
Gamondi naye anakuja ndani ya Young Africans anachukua ubingwa
Na kumshindilia tano mtani wake.
na kumshindilia 5 Simba. Gamondi anakuja anaondoka ndani ya Young Africans, anakuja kocha mwingine Ramovic.
Mhm.
Ramovic anaingia anaondoka mpaka anaondoka Yanga, japokuwa mechi chache, lakini Yanga ilikuwa tayari bado ina moto ule ule. Anaingia huyu mwingine ndio Yanga anaenda kuchukua ubingwa.
Mhm.
Sababu na ligi kuu na Simba anakufa tena.
Mhm.
Kaka, Yanga sio makocha. Yanga viongozi.
Yanga sio makocha.
Yanga viongozi. Na ndio maana narudia pale pale.
Mhm.
Yanga hii hata Ally Kamwe akipewa kuwa kocha wa Yanga, Yanga inamfunga Simba na ubingwa inachukua.
Mhm. Na ubingwa inachukua viongozi wao tuna.
Kwa sababu ya viongozi wao. Simba hii Tuna bahati ya kupata walimu wazuri, makocha wazuri kuliko wa Yanga, ila hatuna viongozi wazuri.
Mhm.
Leo hii mchezaji kama Mpanzu kuondoka Simba kaka, inauma. Inauma. Mohamed Hussein kuondoka Simba inauma. Ukisikia wachezaji wa Simba ambao wanasajiliwa mwaka huu unabaki unashangaa. Unashangaa kaka. Mimi nitaendelea kila siku kuwasifia na kuwamwagia sifa viongozi wa Yanga mpaka siku mfumo wa uendeshaji ndani ya Simba utakapobadilika.
Mpaka mfumo wa uendeshaji.
Wa Simba utakapobadilika, viongozi watakapoona sasa hapa inatosha, tuwatafute watu wapya waendeshe timu.
Okay. Tunamaliza vipi hapo Mr. Ngovi?
Cha kumalizia ni kwamba ni muda ambao wanasimba, wanachama wa Simba wanatakiwa wahimize uongozi wa juu ambao umeshindwa ndani ya miaka 4 kutupa ligi kuu na kombe la FA. Wang'atuke,
Wang'atuke.
tusisubirie ile jumba bovu likadondoka zaidi likaja kuumiza watu.
Sije likawadondokea.
Mashabiki wa Simba na wajua kaka, kuna muda watachoka,
Ndio.
kwa hiyo waondoke kitaratibu, kwa sababu nikiona moto wa Yanga na viongozi wao, sioni Yanga kwenda kudrop hivi karibuni.
Huwezi kusema.
Yaani usitarajie hiyo. Simba kila siku tutakuwa tunajenga timu, wenzetu wanarekebisha makosa machache. Kujenga timu mpaka ujitafute mwenzio kashashinda mechi 10, wewe usha draw mechi 2, shughuli imeisha. Au ushapigwa mechi hata 2, shughuli imeisha. Hili ni tatizo. Watu wanatakiwa wabadilike mapema, viongozi nao wajistukie.